Tayari tuko na Mwalimu Nabi na tunatamani sasa kusikia kutoka kwake. Mchezo ulikuwaje na imekuwa vipi? Wapi palikuwa pagumu? Umerejea mara mbili kusawazisha na mwisho wa siku haujafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo wa leo wa nyumbani.
D'abord, je dirais que nous avons déclaré que le match va être difficile et ça a été très difficile.
Kama alivyosema mechi itakuwa ngumu na ilikuwa ngumu sababu pande zote mbili zilijiandaa.
Je le savais, on s'est préparé un match très difficile en raison de la qualité des joueurs et en général l'équipe d'Azam.
Azam ina timu nzuri na wamecheza vizuri.
Je pense que
Magoli ambao Azam walikuwa vizuri kwenye mipira ya kufa na ndio magoli mawili ambao Azam alikuja akapata.
ce qui n'a pas été, on était dans le placement des balles arrêtées, parce qu'Azam a marqué sur des balles arrêtées.
Lakini kwa upande wa Yanga pia hawakuwa na ule muunganiko wa kucheza kwa pamoja.
Deuxièmement, on n'a pas été assez collectif dans la finition, parce qu'à un certain moment de situation, le joueur de mais au lieu d'essayer passer des balles placées, ben, il essaie quand même des trois trois mauvais choix, avoir le but d'Azam et de possession avec gagner, marquer cette opportunité,
Wametengeneza nafasi za kupata magoli ambao wameshindwa kutumia zile nafasi. So ina maana wangetumia zile nafasi mechi isingekuwa ngumu, sababu wangekuwa tayari wamepata magoli, wale wangefunguka, wangecheza vizuri. Lakini kutokutumia hiyo nafasi na ndio ilifanya mechi inakuwa ngumu kwa design hiyo. Lakini ni mpira huwa inatokea kushinda na kufungwa, ni matokeo ya mpira.
3 points. Mais voilà quoi.
Wao wanacheza yamesababisha magoli. Jana wakati wa press conference mlisema watatrain at least kwa session moja kabla ya mchezo wa leo ambao ulikuwa ni jana. Unahisi labda uchovu na mchoko umepelekea makosa hayo ambayo wamefanya yakasababisha timu iruhusu magoli?
Le deux buts, c'est pas Job et Mwamnyeto, c'est toute l'équipe, parce que c'est des balles
Makosa hawezi ukasema ni wale wawili ndio wamesababisha, ni timu nzima ndio imesababisha, sababu marking yao haikuwa vizuri, timu nzima.
mal placées. Donc c'est pas uniquement celui-là.
Ina maana marking ingekuwa vizuri, hata zile mipira za kufa ambazo walifungwa wasingefungwa.
Deuxièmement, Job, il a parce que
Pia Dickson Job kacheza nafasi ambayo sio nafasi yake, sababu Juma alikuwa na tatizo, anauma malaria, ikabidi Dickson acheze nafasi ya Juma.
comment il s'appelle? Juma il était malade, c'est pas entraîné, il était Et Kibwana, il n'était pas vraiment il n'était pas vraiment en forme, il était hors forme.
Kibwana naye pia hata kwenye timu ya taifa mliona jinsi alivyo, tatizo ambalo alikuwa nayo. So hakuwa na mchezaji mwingine ambaye anaweza akamchezesha.
Je pense pas peut-être marquage, mais pas uniquement
Mwamnyeto ni captain hata na kwenye timu ya taifa na huwa mnamuona.
Et même s'il a fait des fautes, c'est le football, hein.
So na hata kama alikosea ni mpira.
Tout le monde fait des fautes. Pourquoi il ne dit pas les joueurs de milieu et de l'attaque, ils ont fait des pertes de ballons qui ont fait qu'il y a eu des contre-attaques rapides. Le football, c'est un... Tu peux faire des erreurs, mais il ne faut pas indiquer à celui-là et celui-là. Non, il faut respecter le joueur.
Anasema katika mpira huwezi ukampa mtu mmoja makosa kusema yeye ndo kasababisha. Kama yeye ndo kasababisha huku kule mbele mbona wamekosa nafasi za kufunga magoli. So ni timu nzima ndio ambayo inahusika kwenye hiyo nani. So
Player need respect. The player need respect.
inabidi kumheshimu, ni captain na ni mchezaji. So makosa ya timu inaenda kwa timu nzima, sio kwa mtu mmoja. Wale nao wangefunga huku labda wasingefunga. Wangekaba wote wasingefungwa wote.
Yes, karibu.
Mwalimu, ulienda kuiangalia Azam kabla ya mchezo huu, umeonekana mara kadhaa kuiangalia Azam wachezaji wake.
Salam.
Je, kwenye game hii kuna surprise yoyote ambayo unaweza ukaizungumzia juu ya kikosi ambacho kimecheza leo? Hilo swali la kwanza. La pili, tumeona swala la mchezaji Morrison. Dakika za mwisho kulikuwa na mabadiliko ambayo yalimlenga yeye atoke kama sub, lakini mwisho wa siku alikataa kuingia. Kinidhamu hiyo kwa upande wako kama kocha ikoje?
Il a refusé. Eh, ouais.
Kakwambia alikataa Morrison.
Alionyesha
Non, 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 non. Mais décide. Non, mais le son, non, oui. Normal.
Trois fois aujourd'hui.
Yes, il était présent à la conférence de presse hier ou pas?
Jana ulikuwepo kwenye press ya pre-match.
yeah.
Non, est-ce que je n'ai pas dit que ça va être très, très difficile?
Ongelee swali langu kwanza.
Ndio maana anasema hivi, sawa?
Non.
Jana kama ulikuwepo, hakuwa surprised sababu jana aliongea kama mechi itakuwa ngumu kutokana na jinsi yeye mwenyewe, sawa?
Donc, j'ai dit que quand j'ai dit que ça va être très difficile, parce que j'ai été voir et je savais que ça va être très difficile. Et c'est ce que j'ai déclaré ici donc je ne suis pas sûr.
Kutokana na jinsi yeye mwenyewe aliwaona Azam kipindi kile alikuwa anaenda kuangalia mechi yao. So alikuwa tayari anawajua Azam kama wana timu nzuri na mechi itakuwa ngumu, na ndio maana jana akasema mechi itakuwa ngumu.
Pour le remplacement de
Kwenye swala ya nani, swala la Morrison, sawa? Morrison alipoumia, Azizi bado alikuwa hajaumia.
c'était Morrison, parce qu'il s'est blessé, lui sortir.
Ikatokea Azizi naye pia ameumia, wakawa wote wawili wameumia. Sasa Morrison alivyoona kama Azizi ameumia, misuli imembana, so ina maana Azizi hawezi kaendelea tena.
Aziz qui a
Morrison akasema mimi na uwezo wa kuendelea sababu hatuwezi kufanya sababu mbili.
Il faut.
Anasema Morrison ni mchezaji mwenye nidhamu, anaheshimu kila mtu, anaheshimu uongozi, benchi la ufundi, ni mfano wa kuiga kwa siku ya leo, kwa siku hizi.
Qu'il respecte le staff. Il est très professionnel. Il ne faut pas aller chercher. Mais parfois, il est fou un petit peu.
Morrison amebadilika.
Ça.
Lakini muda mwingine anafanya comedy, so.
La mwisho.
Ouais, ça fait Karim, give, no problem. We are.
Okay, twende hapo.
Mwalimu, unazungumzaje performance ya Guy Bigirimana ambaye mara kwa mara tulikuwa tukimuona Stephen Aziz Ki akionyesha kama kuhamasisha hivi.
Yes. Et Aziz la volonté vraiment de bien faire
Alikuwa anahitaji, unajua ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji matokeo mazuri, na ndio maana alionyesha kabisa kama anahitaji.
aujourd'hui. Bon, il y a eu des réussites, il y a eu des erreurs, mais il faut laisser du temps à Aziz pour qu'il s'adapte au football tanzanien, à ses coéquipiers.
Isipokuwa Azizi ni bado mpya kwenye ligi ya Bongo, inabidi azoeane na wenzie na wenzie wamzoee uchezaji wake, na pia azoee ligi ya Tanzania sababu bado ni mgeni.
Aziz, il est nouveau dans l'équipe. Il faut un petit peu lui donner du temps et tout ça pour s'adapter, pour comprendre ses camarades et se faire comprendre par ses camarades.
Lakini Azizi mchezaji mzuri, ndiye bado hajakaa na wenzie kwa muda ili wajuane.
Safi Karim, give him, give him. Give him, معلش.
Bonus.
After we go to restaurant. Ah, no way, way.
La mwisho.
Kocha alisema moja ya sababu ambayo imepelekea mwanzoni kuwa na ugumu wa kucheza ni kukosa muunganiko, labda angeweza kufafanua hilo. Na swala la pili, tuliona introduction ya Feitoto ilikuja kusaidia timu na akafunga goli mbili. Je, tutegemee kumuona Feitoto akicheza inside 10 na Aziz pembeni kwenye mechi zijazo?
Il dit, tu avais dit, une des raisons qui peut faire que l'équipe ne joue pas bien, c'était la coalition. C'était oui, la cohésion collective.
La cohésion.
Alors, comment vous expliquer à propos de ça? Deuxième question, Aziz Faisal est entré comme remplaçant et il a joué au 10 et Aziz a joué comme un aile. Est-ce qu'on espère voir toujours Aziz en aile et Faisal en 10 ou comment?
Encore une fois, j'ai dit, il faut laisser du temps à Aziz à s'adapter dans l'équipe.
Utapatikana baada ya kucheza mechi nyingi kwa pamoja. Utakapoenda wanacheza mechi nyingi kwa pamoja, wanaenda wanazoeana.
Faut pas oublier aussi
Na pia Azizi hajacheza kama winga.
individuellement.
Azizi alicheza half winga.
Par rapport à la half space, il a joué au half space.
Yeye na Morrison alicheza kwenye eneo moja na Morrison kacheza kwenye eneo moja, Faisal akastaki kama namba 10. Yote hiyo sababu alivyokuwa anatokea huko pembeni, sababu Morrison nani Morocco alikuwa kwenye mazoezi alifanya vizuri, lakini bahati mbaya tu jana akaumia, na ndio maana ilisababisha yote hiyo. Ila kadri siku zitakavyoenda, wataenda wanazoeana, timu itaenda inafanya vizuri na wataenda wanajuana, na hawezi kusema huyu atacheza sehemu fulani, huyu anacheza sehemu fulani, itategemea na jinsi itanani.
Half space, Aziz et
So subirini